Hello, mambo vipi? I hope mko poa na mwaka 2024 umeanza vizuri. Mi namshukuru Mungu kweli, nimeuanza mwaka vizuri. Mungu ni mwema kila wakati. Nimependa nichukue muda huu kama kuwaambia kitu vijana. Kuna kitu nimekiona kiukweli kimenishtua na kimeniumiza sana moyo wangu. Kuna vijana fulani ambao nawajua niliwahi kusoma nao. Juzi hapa nimekutana na mmoja, sikumtambua kwa sababu hali yake haikuwa nzuri. So nikaa nimejiuliza imekuwaje, kwa nini yuko hivyo na nini. Tukapata muda wa kuongea na kiukweli, kwa hiyo wenzake wameshakufa, kabaki yeye peke yake, na wamekufa kwa sababu wameshindwa kutimiza yale ambao walikuwa wamekubaliana. Alivyoniambia yeye kwa maneno yake kwamba wenzake huyo mmoja alikuwa amtoe sijui mama yake na huyo mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo ikashindikana, inaonekana wazazi wao walikuwa ni watu wa huyo mmoja ni Muislamu, yani alikuwa ni mtu wa, mamake ni mtu wa dini, kwa hiyo imeshindikana, naona ziligongana zile nguvu, na huyo mwingine naye hivyo hivyo, mamake anasali sana, Mkristo, kwa hiyo ikashindikana, kwa hiyo wakajikuta wamepoteza maisha kutokana na hicho kilichotokea. Sasa huyu ambaye nimekutana naye alikuwa anatapatapa kiukweli, na hata nilipokutana naye yani hakuwa kwenye hali nzuri, kwa hiyo alikuwa anaongea mpaka yani sijui nikuelezeje. Binafsi niliumia, niliumia, niliumia sana. Sasa kwa sababu kiukweli namshukuru Mungu kuanzia mwaka ulioisha mpaka sasa hivi nimekuwa karibu sana na Mungu, nimekuwa ninasali na najifunza vitu kila iitwapo leo. Huwezi kuwa unajua kila kitu, kila siku tunajifunza. Kwa hiyo mimi nachoweza kuwashauri, usitamani maisha ya mtu hata siku moja, kubali na ulivyo. Pesa sio kila kitu kwenye maisha, usijidanganye. Pesa sio kila kitu. Kuna muda pesa haifanyi kazi, trust me. Mimi nimeshapitia hicho kipindi. Mi kuna kipindi nilikuwa nina hela lakini sina amani moyoni. Kuna muda pesa haifanyi kazi. Amani ni kitu muhimu kuliko kitu chochote kwenye haya maisha. Kuna watu wana hela lakini hawaenjoy maisha, wanalia wenyewe. Ni vile tu huwezi kuwaona. Watu wanatembea, mnawaona wanaenjoy, lakini mioyoni mwao wana huzuni. Kila mtu anapitia pito lake. Lakini ili la kuharakia maisha, kutaka kutoboa haraka, kupata mali kwa njia ambazo sio sahihi, I say acha. Yalivyo, kila mtu ana siri ya maisha yake, na moyo wa mtu ni kichaka, huwezi jua. Unaweza ukamwona mtu ana smile, unaweza kuona mtu ana enjoy life, lakini huwezi kujua usiku huyu mtu analia kiasi gani. Huwezi kujua huyu mtu anapitia matatizo kiasi gani. Acha kutafuta shortcut kwenye maisha. Usifanye vitu ili mradi uridhishe watu. Hushindani na mtu, hatupo hapa duniani kushindana, tupo kwa ajili ya kuishi vizuri, maisha yaende. Usifanye kitu kwa ajili ya fulani ya kuona, usifanye kitu kwa ajili nataka kushindana na mtu fulani. Usishindane na yoyote, wewe pigania maisha yako. Mwamini Mungu. Mungu anafanya kwa wakati, hawai wala achelewi. Na dini zote mbili za Kikristo na ya Kiislamu, wote tunafundishwa kumwabudu Mungu na kumtumainia yeye peke yake. Sawa. Kwa hiyo kusema ni kwamba jikubali, Jiamini, unaweza, fanya kazi, mshirikishe Mungu kwa mambo yako yote na vitu utaona tu vinaenda. Mimi binafsi kwenye maisha yangu najua kuna watu wanatamani kuwa mimi, na watu wengi sana wananitumiaga message, wananipigia, natamani maisha yako, natamani kuwa wewe, natamani kuwa kama wewe. Sio kitu kibaya kutamani, yani kumwona mtu fulani ukamwadmire, ukapenda maisha yake na nini, lakini usitamani, usiyatamani, yani usitamani kuwa yule mtu. Mimi simshauri mtu awe mimi, no, simshauri mtu awe mimi, kuwa wewe, kwa sababu hata mi kwenye maisha yangu navyopambana na watu nawaangalia kweli wanani-inspire na nini, lakini sitamani kuwa wao, nataka niwe Irene. Na usishindane na mtu, shindana na wewe mwenyewe. Yaani hapo ulipo pambania ufike hatua nyingine ya mbele zaidi, lakini usishindane kwa sababu unataka kuwa fulani. Usishindane kwa sababu fulani kafanya kitu fulani. Mtu akifanya kitu fulani.